Matukio haya mtakumbuka kumekuwa na unyang'anyi siku za nyuma ambapo pengine watuhumiwa wengine walitenda hata makosa ya mauaji kwa kuwapora watu pikipiki, waendesha bodaboda na kuwaua na kisha kuwatupa. Lakini wanawake hawa wawili wamekuwa wanatumika kama chambo cha kujifanya wanakodisha pikipiki, lakini wanalengesha kuwapeleka mahali ambako wamewaacha wahalifu wenzao kama nilivyosema. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa onyo kwa wote ambao wanajihusisha na mtandao huu. Tumeshaubaini na tunaendelea na ufuatiliaji. Taratibu za upelelezi zinakamilika kwa ajili ya kuwapeleka hawa kwa makosa mbalimbali waliokiri kuyatenda yakiwepo yale ya mauaji. Tukio la pili ni kupatikana sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam linamshikilia mtu mmoja aitwaye Emmanuel Joseph Magoti, umri wake ni miaka 18, na anashikiliwa kwa tuhuma za kukutwa au kukamatwa na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambapo ni suruali mbili, koti moja na t-shirt moja. Maelezo ya kosa ni kwamba mnamo tarehe 30 Januari 2019 majira ya saa 8 mchana huko maeneo ya Mbagala, jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata kijana huyo baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba yeye amekuwa anajihusisha kutenda makosa ya uhalifu ndani ya kanda, lakini akiwa amevaa sare hizo, lengo ni kujificha ili lawama zinazofanyika ziende kwa wanajeshi au kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tulipopata taarifa hizo, ufuatiliaji ulifanyika mara moja, na kwa bahati tumemkamata, lakini tumemkuta akiwa na sare za jeshi. Makachero wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na polisi jeshi, yani MP, Military Police, walifika katika nyumba ya mtuhumiwa na kufanikiwa kukamata sare hizo. Aidha, mtuhumiwa katika mahojiano amekiri kujihusisha na vitendo vya uhalifu akishirikiana na wenzake wawili ambao tayari tuna taarifa zao na tunaendelea kufanya ufuatiliaji. Hata hivyo, mtuhumiwa huyu anakiri kuwa alikuwa mfungwa katika gereza la Segerea kwa kosa la wizi na kuwa aliachiwa kwa msamaha wa rais mwaka 2018. Msako mkali unaendelea wa kuwatafuta wenzake wawili anaoshirikiana nao katika matukio hayo. Aidha, tunaendelea kutoa onyo kwa watu ambao wanakuwa magerezani, wanatoka kwa rufaa, lakini wengine wanatoka baada ya kumaliza vifungo, wengine kwa msamaha, kuacha kujihusisha na matendo hayo ya kihalifu. Wakumbuke wakati wako ndani huku Dar es Salaam tumebaki tukiwa salama. Wanapotoka wanaanzisha tena mitandao hiyo ya uhalifu. Tuwaonye, lengo la msamaha ni kumfanya mtu aliyejutia arudi kwa jamii kuungana nao katika kufanya shughuli za kujiletea maendeleo. Lakini tunachotegemea ni ile reformation au kubadilika kitabia pale anapokuwa ameatendi mafunzo kule jela, akitoka basi au amepata maarifa ya kuishi kama raia mwema Mtanzania anayefuata sheria. Kwa hiyo.